Kifungu 2005 bilioni 1 milioni 426 na elfu 74.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 2006 milioni 537 laki 4 64.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Hicho kinaafikiwa.
Kifungu 3001 bilioni 6 milioni 602 laki 141 na
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu.
126.
Naomba nisome kanuni ya 90(1) ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti unaivunja. Kanuni ya 90(1) inasema,
Mheshimiwa, umeanza tu, mwenyekiti amevunja, kaa chini. Kiti hakivunji kanuni. Kuna utaratibu wa kupeleka malalamiko ya kiti, sio hapa. Kaa chini, tuendelee katibu.
Kifungu 3001 bilioni 6
kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
bilioni 6 milioni 602 laki 141 na
Kuhusu utaratibu.
Hicho kirafiki, Mheshimiwa
126.
Kuhusu utaratibu.
nani Halima, kaa chini tafadhali. Mheshimiwa Halima, kaa chini tafadhali.
Lakini mnavunja utaratibu.
Mheshimiwa, kaa chini. Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 3004 milioni 555 laki 826 na 100.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 4002 bilioni 10 milioni 882 laki 849 na 574.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Tunaenda fungu 20 ukurasa wa 78, Ofisi ya Rais Ikulu. Fungu 1000, kifungu 1001 bilioni 29 milioni 828 laki 2 na elfu 3.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Tunaenda fungu 30, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Baraza la Mawaziri ukurasa wa 164. Kifungu 1001 bilioni 568 milioni 725 na elfu 75.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 805 laki 7 na 84.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1003 milioni 968 laki 5 88.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1004 milioni 568 laki 4 na elfu 55.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1005.
Utaratibu, kanuni ipi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni hii kifungu namba 90, naomba uniruhusu nikisome kidi kwa kila kikao cha Bunge.
Mheshimiwa, ruling ya bunge ya mwenyekiti ishatolewa, kaa chini. Mheshimiwa, kaa chini.
Asante Mwenyekiti.
Kifungu 1005 milioni 313 laki 1 18.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1006 milioni 616 laki 8 na elfu 50.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 2001 bilioni 2 milioni 997 laki 2 na elfu 66.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 2002 milioni 370 na laki 9 na elfu 70.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 2003 milioni 981 laki 8 na elfu 60.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 2004 milioni 858 laki 7 na elfu 7.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Tunaenda fungu 31, fungu 32. Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma. Samahani. Fungu 33, samahani. Ofisi ya Rais Secretariat ya Maadili ya Viongozi wa Umma ukurasa wa 184. Kifungu 1000 na ukurasa wa 183. Kifungu 1001 bilioni 2 milioni 464 laki 4 na 78.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 432 laki 669.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1003 milioni 528 laki 393.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1004 milioni 203 laki 5 na elfu 95.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1005 milioni 226 laki 6 na 71.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1006 milioni 219 laki 1 na elfu 37.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1007 milioni 325 laki 7 na elfu 51.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1008 milioni 250 laki 2 na elfu 69.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 2001 milioni 513 laki 751 na 250.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 2002 milioni 511 laki 5 na elfu 72.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2004 milioni 343 laki 8 na elfu 73.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2005 milioni 329 laki 2 na elfu 63.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 2006 milioni 449 laki 444 na 250.
Kuhusu utaratibu, mwenyekiti.
Waheshimiwa, utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu, kanuni ya 134 naomba uniruhusu niisome. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu kanuni namba 134 mabano 1, masharti ya kanuni ya 90 yatatumika kuhusu kamati ya bunge zima. Naendelea mwenyekiti, ila tu kama idadi ya wabunge waliohudhuria itakuwa bado haifikii nusu ya wabunge wote baada ya kipindi kilichowekwa na kanuni ya 90 mabano 3, mwenyekiti ataondoka kwenye kiti, bunge litarudia na katibu atahesabu idadi ya wabunge waliohudhuria, na kama idadi yao itakuwa bado haifikii nusu ya wabunge wote, basi spika ataahirisha bunge. Naomba kuwasilisha mwenyekiti.
Kaa chini.
Taarifa mwenyekiti.
Inaelekea asubuhi, wewe kutwa nzima ulikuwa hujaingia humu ndani. Kaa chini.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Hii ni kamati ya matumizi.
Mwenyekiti.
Mheshimiwa Chief Whip.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisimama kumpa taarifa mzungumzaji kwamba swala la kuhusiana na utaratibu wa hoja aliyokuwa anaizungumza, kiti kilikwisha kutoa uamuzi, na ninaomba nisimamie kanuni ya 78 ambayo inasema uamuzi wa spika kuhusu swala lolote la utaratibu, mwongozo au taarifa utakuwa ni wa mwisho.
Esther Matiko. Jamani, michango yote ilikuwa mishahara ya watumishi. Mishahara inapitishwa, nalalamika. Tuendelee katibu.